Yes, mtazamaji wa 7 Media, karibu sana kwa mara nyingine tena kupitia 7 Media exclusive interview nyingine nzito kabisa na mama yangu Saida Karoli. Heshima yako mama yangu, shikamoo.
Marhaba mzima, mko poa?
Tuko vizuri? Karibu sana studio za 7 Media.
Asante sana.
Nimefurahi bwana leo kukuona.
Yes, na mimi naweza nikasema ni mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza. Yes, na media yetu ni mpya, tangia imeanzishwa tulikuwa tujapata bahati ya kufanya mahojiano na wewe.
Kweli kweli kweli. Na mimi nimekaa muda mrefu kwenye vyombo vya habari, naweza nikasema huu ni mwaka wa 7. Kwa hiyo nimekuta mabadiliko.
Mabadiliko yameanza. Sasa hivi ni usasa mwingi.
Usasa mwingi. Vyombo vya habari vingi, waandishi wengi.
Yeah.
Hapa kwa kweli kama mnatuunga mkono kiasi hiki, naamini tunasimama tena mara nyingine na inawezekana kabisa.
Kabisa mama. Hongera sana kwa uvumilivu wako, namna ambavyo unapambana, lakini vile ambavyo umeweza kukaa kwenye game kwa kipindi kirefu.
Asante. Asante sana.
Mama yangu Saida, unaweza ukatuambia ni kwa miaka mingapi ambayo umekaa kwenye game?
Miaka ni mingi na mingine labda nasahau hata mahesabu. Kwa sababu kama nilianza kuimba na miaka 5 hapo, nimeanza kuperform na miaka 5 na nabeba ngoma zangu nyumbani natoroka.
Miaka 5.
Sometime walikuwa wananibeba, siwezi kutembea muda mrefu kutoka hapa na vijiji vingine vifuatavyo, kama kuna kasherehe au harusi, wakina mama wananifuata, wananibeba mgongoni, wananipeleka, alafu baadaye wananirudisha.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo nilikuwa bado mdogo.
Ukiwa kadogo kabisa yani miaka 5 unajua ni umri wa mtoto huyo ujue.
Na hapo nasema kile ninachokikumbuka zaidi kwamba ni 5. Yeah.
Hongera sana bwana.
Asante.
Nilibahatika kusikiliza baadhi ya mahojiano yako kwenye miaka iliyopita. Ulikuwa ni mtu ambaye unazungumza mambo mengi sana haswa kuhusiana na familia yako. Nikasikia mtoto wa kwanza ulimpata ukiwa na miaka 13.
Yes.
Ilikuwaje?
Hakika.
Ilikuwaje?
Kule nyumbani waga wana kasumba ya kubeba watoto, yani aidha yuko shule au hayuko. Lakini mtu akiingia katika matamanio na utasikia hapa mtoto hapa amekuwa, hata kama hujabalehe unabebwa mgongoni kabisa au begani. Ni vita vita vya kama nini, unapelekwa sehemu unawekwa, unaweza ukakaa kama siku 5, 6, 7, alafu ndo unakuja kuonyeshwa mume wako, au siku 1, 2, 3 unakuja kuonyeshwa mume wako. Kwa hiyo ndo ilivyokuaga hivyo kijijini miaka ya iliyopita, lakini na sasa hivi kuna baadhi ya vijiji ambavyo bado wanafanya hivyo.
Wewe kama mama ulipitia kwenye kipindi hicho ambacho kwa miaka ile 13 kwa sasa hivi tunaona ni mateso kwa mtoto wa kike kufanyiwa vitu kama hivyo.
Tumeelimika. Ni kuelimika, na kuelimika kwenyewe ndo hivyo, watu wanaelimika kupitia kwenye nyimbo. Kuna ambako elimu ya magazeti karatasi haifiki, lakini msanii wimbo wake unafika. Kuna sehemu ambao wanifahamu mimi Saida Karoli, lakini nyimbo zangu ni maili walishazipata. Kwa hiyo tunaelimisha kutoka kwenye nyimbo zetu, message inawafikia, watu wanajirekebisha.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi watu wanajirekebisha. Ni vijiji vichache sana ambavyo vimebaki na hizo kasumba, kama unavyosikia huko Tarime kukeketa, vitu kama hivyo, kubeba mimba bila baba, mtoto anatupwa chooni. Au mwanamke akibeba mimba hajapata mume anauliwa. Takiwa uliwe ili kuficha aibu.
Bwana. Kumbe ni mazito kiasi hicho eh?
Ni mazito, ni mazito. Akina mama walikuwa wanaficha sana watoto wao. Akiona amebeba mimba nyumbani hawajajua kama haitoi, basi anaenda kumficha mafichoni, kama ni porini, kama ni kichakani, kama ni kwa ndugu zake, kama ni Uganda, kwa kuwa tuko karibu na Waganda, anaenda kumficha mbali ili kumuokoa uhai wake.
Okay.
Hivyo tumeelimisha, sasa hivi tunaona at least alhamdulillah nyimbo zetu zinawafikia. Sasa hivi wameanza kuelimika watu na muziki wameanza kuielewa.
Ni kweli Saida Karoli ana watoto 6 na kila mtoto ana baba yake?
Yalinikuta kama hayo kwa sababu kipindi kile nilikuwa na miaka 13. Kumbuka sijajitambua kwa na chaguo. Unatakiwa wewe ujichagulie kwamba huyu mwanaume ndiye anayefaa kwenye maisha yangu. Sasa pale nimepigwa mimba na mtu ambaye simpendi, simuhitaji na wala tulikuwa tufahamiani.
Ukiwa na miaka 13.
Kwa hiyo sio chaguo langu. Nikaanza kutafuta chaguo miaka 15.
16, unakutana na bado vitu haviingii akilini, unakutana na watu ambao sio.
Mm.
Kwa hiyo kile nikajichanganya hivyo, lakini alhamdulillah nikapata watoto.
Mm.
Kwa sababu watu wengi walikuwa ndio hivyo kutoa mimba kwa ajili ya kuondoa aibu.
Yeah. Mm.
Nimezaa na fulani, nilibebwa bila ridhaa.
Mm. Mm. Mm.
Basi mimba anatupa. Kumbe unatupa vizaa, unatupa almasi, unatupa madini.
Mm. Mm.
Mimi ya kwangu niliyatunza, ndio yananisaidia mpaka sasa.
Yeah. Na katika safari yako ya kuwa star, wakati unatoka Bukoba kuja Dar es Salaam, ilikupa ugumu gani wewe kubadilisha mazingira ya Dar es Salaam?
Ndio. Good.
Yaani kutoka Bukoba kuja Dar es Salaam ilikuchanganyaje kubadilisha mazingira na kuweza kupata mazingira ambayo ni leo?
Dar es Salaam nilikuwaga nimeshaletwaga.
Mm.
Kabla sijaletwa na FM Muta nilikuwa nishakujaga kwa ajili ya ngoma zangu zile nilivyokueleza.
Mm. Mm.
Watu walikuwa wameshazipenda kwenye masherehe na sehemu tofauti tofauti.
Sure.
Nililetwa na Mheshimiwa Mr. Baitani, lakini sio vizuri kuwataja majina, wakina Mr. Kagaruki. Watu walijichanga wakanileta hapa Dar. Kipindi hicho yule binti huyo ananyonya. Huyu wa kiume Maria Rosa nilikuwa sijamzaa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tukakaa kwa mtu hapa, tukapokelewa na watu mahiri, sasa hivi wameshakuwa maarufu.
Mm. Mm.
Hatupendi kuwataja sana, lakini ni heshima kwao.
Yeah. Mm.
Basi wakatutunza, baadaye tukarudi. Baada ya kurudi kule kijijini ndo akaja kutupata sasa mkurugenzi.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Mkurugenzi ambaye ni Felix Muta. Watu wanamfananishana na Ruge ujue.
Mm. Eh.
Lakini nataka niwaeleze yule ni Muta alafu huyu ni Ruge, tofauti ipo hapo katikati.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo watu napenda kuwaelimisha. Utasikia wananiuliza hivi alikuwa Ruge? Hivi alikuwa Ruge?
Mm.
Nawaambia ni Muta Kiawa, watu hawaelewi, ni Muta FM.
Mm. Mm.
Basi yule ndiye aliyetutoa mara ya pili akatuleta kwa ajili ya kurekodi vionjo vya kimahiri zaidi kujulikana duniani.
Yeah.
Kwa sababu ni vyombo vilivyopigwa kwa kisasa, ni muziki uliofika kwa kila sikio la mwanadamu, na isitoshe watu wakaamini mimi sio Muhaya wala sio Mtanzania.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Wengi walikuwa wananiita Mganda.
Kipindi kile.
Melody, sauti, ufananaji, kukata bwenzi, miondoko ilikuwa ya Kiganda.
Mm. Mm. Kabisa. Safi. Na nasikia pia jina lako la Karoli pia ulilipatia hapa hapa Dar es Salaam.
Nililipatia hapa hapa, lakini Karoli ni babangu mlezi. Yaani ni baba wa kambo ambaye yeye anakuja kunipata, alikuta yule babangu ndiye ninayeishi naye.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kutokana na mamangu alivyo Muislamu, anaitwa Sunnat Ramadhani, ni Muislamu.
Mm.
Na pale Karoli unaona kuwa vitu haviingiliani.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa napenda kutumia jina la kakaangu ambaye anaitwa Saidi.
Mm. Yeah, sure.
Tulipofika hapa, bosi wangu akanambia hapana, tumia jina lako la babako.
Mm.
Usiwe na uoga, tumia jina la babako Karoli.
Mm.
Litakubalika tu.
Mm. Nyota yako iling'aa sana miaka ya 2003, 2004, 2005, 2006 pale, 2007 mpaka 2010.
Yes. Iling'aa pamoja na vita ilikuwemo.
Eh.
Unapong'aa basi ujue nyuma yako kuna marishasi yanakujia.
Mm.
Marishasi, vita, bunduki, shali, ugomvi vinakuja, vyote vinakujaga vimepangana na kuviepuka huwezi.
Walikuwa wanakupiga sana nyundo.
Yaani hapa ninapokueleza nilishalishwa sumu kwenye chakula.
Cha, cha, cha.
Pale natoa mpenzi na kupenda na Banana Zorro nikakungutwa sumu kwenye chakula.
Ilikuwa mwaka gani?
Hiyo 2006, 2005, mwezi wa 4 kwa tunaelekea kuishika Pasaka.
Mm.
Basi ilinikuta vibaya sikukuu, ndio maana sijasahau na kumbukumbu ya Pasaka.
Ilikuwa sikukuu.
Ilinikuta niko hivi nitabani.
Eh.
Maana nilipelekwa hadi hospitali ujue.
Hiyo sumu uliwekewa ukiwa hotelini ama?
Nyumbani, nyumbani. Yaani ndio maana nikakwambia penye pazuri kibaya hakikosi.
Mm.
Unaona, kwa hiyo allergy hii inayonisumbua mpaka sasa ni ya miaka hiyo yote. Naishi nayo. Sometimes mtu akinikera inapanda.
Mm. Mm.
Nikiwaza sana inapanda, nikishusha inashuka.
Mm.
Yaani kama mfano wa sukari, lakini waliniwekea kwenye chakula sumu.
Mm. Mm. Walikuwekea sumu kwenye chakula. Ulibahatika kujaribu labda kufahamu ni akina nani ambao walifanya hicho kitu?
Daktari aliniuliza, nilimwambia nakaa na msongamano wa watu wengi, nilikuwa na watu wengi kwa kweli. Nilikuwa na madensa, nilikuwa na waimbaji, nilikuwa na wafanyakazi.
Mm. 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 Mm.
Wafanyakazi walikuwa si wanne. Kwa hiyo nikashindwa ni nani aliyefanya.
Mm. Yeah.
Wivu ulikuwa mwingi kutokana na umahiri ulikuwa mkubwa sana.
Mm.
Kupendwa kulikuwa kwingi, hiti ilikuwa juu.
Mm.
Na hilo ni funzo kwa wasanii wengine kwa sasa Kujiribiti kidogo na marafiki na kuwa na watu wachache unapokuwa unakaa kwenye mazingira, kuepukana na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Na hili tatizo la kuwekewa sumu kwa watu maarufu limekuwa ni kubwa sana, limekuwa kama ni janga. Na unadhani ni watu ni wanawivu sana, wanashindwa kuishi yale maisha ambayo nyinyi wasanii mnayaishi, au ni wanapoteza imani kwenye upendo ambao mnakuwa mnawapa?
Na sio msanii tu, hadi kuna watu mahiri wanafanya vitu vizuri kwenye jamii lakini wanawekewa sumu. Naweza nikasema ni kitu cha wivu, kuona kwamba huyu mtu ni mtu wa mbele, huyu mtu atakuja kuleta faida sehemu fulani, huyu mtu atakuja kugeuza mageuzi yawe mazuri na ya ajabu. Akishaweka mtazamo akakujua kiundani, basi anaona tumuondoe. Na pale mimi ilinisaidia dawa, kukimbia kwenda hospitali, nikachoma dawa, nikasafishwa. Nilikuwa mjamzito, mimba ikaharibika, nikasafishwa, daktari akanichoma masindano, mambo mengi yakatokea. Ndio nikarudi nyumbani, lakini kurudi nyumbani basi mtu akinikera na vimba uso. Ni uso tu. Kukatia hapa kushuka niko safi. Kukatia hapa kupanda juu ndo shida. Kuanzia nywele mpaka kucha zinakata katika. Ikawa ni aibu kuongea kwenye vyombo vya habari, pengine ningelipata msaada, unajua na utoto unachangia. Ningeliongea pale, watu wapo ambao ni madokta wana dawa zao wana nini mahiri, wangeitoa ile sumu. Lakini sasa usiseme. Jamani mimi naenda kusema usiseme. Yaani unapata watu wanakudhibiti, unajisemaje vitu vyako vya kisiri nini? Sasa usiri ndio huo unatufikishia hatua ya kufa. Hivyo.
Kwa hiyo baada ya hilo tatizo la kuwekewa sumu kwenye chakula, ina maana wewe nao ukakata sasa ile spidi, hamu, chachu ya kuendelea kufanya muziki.
Tena muziki sauti ilikuwa inatoka. Lakini pale ninaponaambia twende tukutane na vyombo vya habari, huwezi amini, ndipo inapoamka. Yaani nitakupa kikwazo, unajua kaka, kichwa kinagonga, yametokea hapa, yameenda hivi, kumbe allergy imepanda nashindwa kutoka. Unaona? Na huwezi kukaa na mtu ameweka chumbani. Yaani ni muda wowote inabadilika.
Inabadilika.
Kwa hiyo hata kwenda studio nikaanza kuwa mzito, kukimbizana na harakati nikawa mzito, kujifanya mahiri, yani ni mtu anakuwa amekufupisha. Yani unakuwa umefupishwa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nakuwa najitahidi kuamka amka. Nimezaa hawa watatu ambao kabla ya sumu ni hawa ambao niko nao, Maria Rosa, katoto kadogo na Happy, watoto wangu watatu. Lakini hawa watatu, tumesema watoto sita. Hawa watatu wadogo wote wamenikuta nimeshalishwa sumu tayari.
Oh. Mungu ni mwema sana lakini.
Nazaa watoto wazuri ukiwaona mashallah na wana akili, lakini mimi mwenyewe inanizuru, mimi sio wao.
Na upole wako, unyenyekevu wako ni vitu ambavyo huenda pia vilikusababisha wewe mpaka leo hii tunazungumza mama yetu Saida Karoli sio tajiri ambavyo watu wanatamani awe.
Kweli.
Ulikuwa ukiitikia tu kwenye mikataba yako unasema ndio, unashindwa kusaini mikataba pia.
Na pale nilikuwa sijui nini nafanya. Ndio maana nikasema utoto mwingi na wenyewe uharibu mchuzi. Siku zote mtoto utamwekea chakula kizuri, lakini akimeza tonge tatu anaanza kuvurugwa, wa anamwaga chini. Sasa ndo mimi. Mimi nimetengenezewa mikataba sijui kusoma.
Acha bana mama.
Elimu inachangia. Na kilichonikosesha kwenye elimu ni pale mama yangu alipofariki na kuniacha. Unaona? Halafu ndugu zangu sasa kila mtu akasambaa kivyake. Na mimi nikaanza kurandaranda mitaani. Unaona? Kwa hiyo nikaa nimerudi nyuma kielimu. Lakini nikasema inshallah ukishakuwa maarufu watu wanajitolea, wanakuendeleza na wewe unajiendeleza kwa sababu ni kitu unachokuwa unahitaji kujiendeleza kielimu.
Sure.
Bado sio kona, tutanyoosha tu. Unaona, na bado najipa moyo kwa sababu nataka nifanye mengi zaidi. Upole umesababisha mengi. Upole umesababisha mengi. Wanasema kweli upole ni dawa, lakini pengine ni sumu na yenyewe. Mtu anapokupa kidogo ukashukuru asante, alafu ukarudi nyuma ukalalamika nadhulumiwa. Nadhulumiwa, ukasahau kwamba ulipewa kidogo ukasema asante Saida nikupe 50, asante baba wa Mungu akubariki sana. Yaani anajua amekulipa amemaliza, kumbe wewe kwenye moyo nasema nitapewa kingi zaidi, nitapewa kingi zaidi. Hiyo ndio inakuja nimedhulumiwa, maneno ya hapa na pale, utoto ni mwingi.
Mtoto ni mwingi.
Kabisa. Na meneja wako ambao ulikuwa uko naye kipindi kile, uliwahi kuzungumza kwamba unatamani hata leo ungekuwa naye kwa sababu alikupitisha kwenye njia ambazo uliona pesa, ulianza kuiona pesa pia. Ni umefeli wapi? Nini ambacho wewe kinakwamisha kuwa na management?
Sipendi. Yaani mimi sijisikii kuwa na manager, bali nahitaji watu wa kunisaidia. Na isitoshe hapa nilipofikia umri wangu ulikofikia hapa, sidhani kama manager anafaa. Hapana. Kwa sababu nikiweka na hili na mchango wa sumu hii, nikaja nikafokewa na manager, wai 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 mama, nikalipuka roho, mnaweza mkanipoteza mapema. Mimi kwa kweli na sumu hii inachangia kwa uoga. Unaona? Kwa sababu ina pressure ya juu, nikifikiria nikiwa na manager itakuwaje? Nikiwa na manager akaniambia mama time time time. Alafu nitamwambia mwanangu usinifokee. Alafu nitapandisha jaziba. Nikishapandisha ile jaziba ya mbio mbio na kumuogopa kama bosi kumnyenyekea, na yeye ataweka unyenyekevu kwamba huyu ni mtu mzima, ni mama. Ametutangulia, tunaliweka nje ya kazi. Bado mimi kwangu ni tatizo, ndio maana nikasemaje? Mimi nikipata tu mtu akapromote tu watoto wangu, akamsponsor Jay, akamsponsor katoto kadogo, naye akawa anacheza show zake kama Bongera Dada. Huyu akawa anaimba kama Maria Rosa, akasimama kama muimbaji na sauti ishara Mwenyezi Mungu amempa na umahiri, na nimewafundisha watoto wangu kucheza. Alafu nimewapitisha pagumu, kwa hiyo ana uwezo wa kuvumilia. Inatosha. Inatosha. Na mimi nitakuwa begani mwao. Na maana wakipata mtu, mimi niko nyuma yao. Mama tumepeleza hiki, tunapeana mawazo. Mama yangu hiki na hiki tunafanyaje, tunapeana mawazo, maisha yanaenda. Ndicho ninachokiomba zaidi. Kwa sababu changamoto zimeshanipa ugumu na uoga.
Kuna mtu anajiuliza kwa nini sasa Saida Karoli aliamua kuwaingiza watoto wake kwenye sanaa?
Good. Watoto wangu kuwaingiza kwenye sanaa sijawaingiza wakiwa wakubwa ujue. Ninaye ambaye ana miaka 5 tayari ameshaingia kwenye sanaa.
Anapenda hivi vitu.
Anacheza, yani yeye mwenyewe anajikuta tayari ameshapenda. Na ni mara nyingi sipendagi watoto wangu kumwachia jirani. Kwamba jirani, ngoja niende kwenye show nishikie hapo mwanangu.
Utaki.
Watoto wangu namvalisha. Nambeba mgongoni naenda naye kwenye show. Sasa pale napiga ngoma naimba, watu wanacheza, unaona katoto kanaingia kenyewe. Kanaanza kucheza, kanafanya maajabu. Sasa ndivyo walivyo watoto wangu tangu hapo mpaka sasa.
Mpaka leo hii.
Wana historia kama ya mama yao. Kwamba muziki wameuanza wakiwa miaka 5 na kabla ya 5, kwa sababu kuna mwingine alianza kucheza na miaka 3. Kanatambaa, kakaingia, kakaanza kucheza, kakasimama. Watu we wakakapigia makofi. Kakasimama tena zaidi. Watu we wakakapigia makofi. Kakatambaa, kakatambaa. Kakafika kwenye ngoma zangu, kakapiga, kakapiga, kakasimama tena hivi. Sasa mtoto Saida amezaa maajabu, amezaa maajabu, watu wanajaa hivi. Watu wanashona kuona watoto Saida leo wazaa maajabu. Kuanzia hapo mpaka sasa hata wakienda shule, wakirudi, hawasahau muziki. Mama vipi? Umerekodi? Hem, tuwekee ngoma yako studio inafananaje? Na wawekea show inaanzia ndani. Kabla hatujaenda kwenye show inaanzia ndani show.
Watu wanaanza kuruka.
Kila mtu anatoa melodi zake. Kila mtu anatoa idea yake. Huyu mama sasa hapa mimi naona utavaa hivi. Hapo utashika mkuki, alafu sisi tutakuwa nyuma yako. Unaona? Kwa hiyo na mama ameanza wadogo kama mimi.
Hiyo hatari sana. Hongera sana bwana.
Asante.
Na nilifuatilia pia moja kati ya show kubwa ambazo umewahi kuzifanya ni show ambayo ulifanya Uwanja wa Taifa.
Ni kweli.
Nadhani hiyo pia ipo kwenye historia zako.
Ni kweli.
Unakumbuka nini kwenye ile show?
Ile show kwanza nilipelekwa kwenye hoteli kubwa. Ilikuwa inaitwa Sheraton wakati huo. Bosi wangu aliniweka Sheraton miezi 3.
Acha basi.
Analipia bili kila kitu.
Ujiandae.
Sasa wakati huo mimi sijajua kunywa wine wala kufungua friji. Nikifungua hivi friji imejaa. Nasema vya watu hivi jamani, vya watu. Narudisha tena nakafunga kamrango.
Ndio.
Sasa mwishoni tunatoka. Ndo magari yameningoja na msafara ili tuelekee uwanjani. Nasikia bosi anasema wine ziko wapi? Kasema nimeviacha mo. Haya sasa unaona. Vyote hivyo nilishavilipia. Vilikuwa vyako vile ulikuwa unatakiwa nafasi.
Unaviachaje?
Kaambia haya boss, mimi uoga. Nimetoka kijijini naogopa kuiba. Mamangu alishaniambia ukiiba cha mtu unachoma moto. Sasa inakuwaje nifungue friji tena nichungulie mule?
Hiyo noma sana hiyo mama. Hiyo hatari.
Msafara huo.
Msafara unaingia. Bosi akasema umelewa? Nikasema nimelewa nini wakati hamna vinywaji mle kwenye friji kulikuwa kuna vinywaji jamani zaidi. Ngao kila siku anavichukuaga. Akasema basi mimi hela yangu inaendaga bure tu.
Jamani.
Kwa hiyo ilikuwa mara ya kwanza kulala kwenye hoteli kubwa ya kimataifa. Sisi tumezoea nyasi, kulala chini kwetu kule kijijini. Basi ilikuwa mara ya kwanza. Na nashangaa mlango unafunguliwa kwa kadi. Alafu ukiweka kadi hivi naona mlango unafunguka. Mungu wangu, naenda kutest maji ni ya moto. Yaani ukitaka kupoza ni wewe, tukiweka baridi kama unanyonyoa kuku. Kasema Mungu wangu, hivi vitu gani? Yaani unajua ushamba. Sasa unaanza ushamba ya original. Siwezi kusahau kwa kweli.
Ilikuwa hatari sana.
Bosi wangu amenitoa mbali sana. Utoto kweli haukosi, kuna mengi nilishamkosea.
Kabisa.
Kuna kauli ambazo nilienda tofauti. Aliuza, nakumbuka siku moja aliniambia ameuza nyumba Mwanza. Aliuza nyumba yake kabisa Mwanza kwa ajili ya kunipromote. Aliuza nyumba yake Iringa kwa ajili ya kunipromote. Lakini baadaye alikuwa anakaa na ananiambia Saida, ukikua utaelewa. Hiki ninachokipitia ukishakuwa mwanangu utajua. Sasa yale maneno yanakaa yananijiaga, ni kweli hapa nilipo, kwa sababu sijaja na manager. Sina promoter, nimeshajua ugumu gani aliyokuwa anapitia.
Kabisa.
Unaona? Ni pesa zinatakiwa. Ukiitwa pale mpaka uwe na hela mfukoni.
Kabisa.
Ukitaka kufanya hiki mpaka uwe na hela.
Kabisa.
Pangishe nyumba Dar es Salaam ni bei. Maji ni bei. Sisi maji kwa siku tunatumia maji ya 10,000 ni maji ya kawaida. Alafu then tunatumia tena maji ya 10,000 ya kunywa. Hiyo ni hela.
Sure.
Bado hajashop kuhusu chakula. Chakula kina change, sio kama cha nyumbani. Huwezi kuwalisha matembele watu. Unaona?
Yeah.
Yaani mabadiliko, na wewe unataka uende kisasa.
Kabisa, kabisa.
Uende kisasa ni gharama.
Gharama.
Unaona? Uende kisasa ni gharama. At least hata mkimaliza msosi wa asubuhi, jioni mnywe tubia tunne tunne au tuwili. Mchangamshe koo. Vyote hivyo ni gharama. Namkumbuka sana bosi wangu alinilisa, alinipeleka hotelini akanambia kula sausage. Sausage sijui na burger.
Na wewe ndo ulikutana navyo kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza na sausage ni nini? Akanambia ni nyama. Nyama. Imekaa hivi. Mtu anaviogopa maana vinafanana kama viazi.
Sausage inafanana kama viazi.
Vimekaa hivi. Unaogopa. Lakini vyote hivyo boss alikuwa ananipeleka mpaka Shoprite kushopping, chakula, mabadiliko, kunywa maziwa, kuchukua maziwa ya unga, kuchukua chapati zilizokandwa.
Yeah, shop.
Nyumbani tumezoea kusukuma wenyewe chapati, lakini pale unachukua kwenye kakaratasi pa, unarahisisha. Unabanika kwenye kuka yako unakula. Yani vyote hivyo ni yeye, kwa sababu mimi dunia nilikuwa sijui popote.
Kabisa. Hiyo show ya Uwanja wa Taifa wakumbusha Tanzania ilikuwa mwaka gani?
Ile ilikuwa kama sisahau sana ni mwaka 2002, kwa sababu tulipewa na tuzo ya Zeze. Ilikuwa ni mwaka 2002.
Mwaka 2002.
Yes. Alafu nilipotoka hapo nilienda Uganda na Kivubo. Na kwenyewe nikafunika. Show ikajaa mpaka miguu inatetemeka. Unajua unaweza ukafika pale unaona machozi yanatoka alafu miguu inacheza kama umewekwa kwenye shoti ya umeme. Sasa ndio ilikuwa mimi naona miguu tu ina slide.
Na hapo hujafika stejini.
Na hapo tulivyokuwa tunaenda tena Canada. Mama yangu kuja kupanda zile ngazi za nani za zile ngazi zilizoslaidiwa zile za mashine ili muingie kwenye ndege. Mama na yenyewe nikaona na slide. Slide, mimi nilikuwa natamani nitembee, kumbe mashine ile anatembea, unasimama.
Unasimama tu unakupeleka.
Alafu unatoka tu kistar, unapokelewa. Unasikia unaitwa namba fulani, namba fulani, na kae. Hey, Mungu wangu. Uoga. Yaani kwa nasikia na slide. Kwa hiyo nili slide kwenye kupanda ndege ya kwenda mbali ni kubwa. Na nikapewa waini. Nikaenda Canada nikapewa bonge la hoteli. Nikapokelewa kirahisi kama rais. Haya, nikaja Uganda nikapokelewa kama rais. Dunia nzima yani imesimama. Unajua PA ilikuwa inafanywa kwa matangazo, yani PA kama PA inapigwa kwa ndege. Yani helicopter.
Juu kwa juu.
Ndio ilikuwa inapiga PA.
Helikopta mwanangu sio moja. Hii ikipita hivi ikipita hivi ndio inamwaga makaratasi. Unaona anatoka juu anashuka. Sio vyetu sisi tunabandika kwenye mabango. Mpa mtu kuja kukasoma tarehe 20 anakuja. Unaona? Jumamosi atakuwepo, sio hivyo. Wetu vyetu ilikuwa vinashuka kutoa. Akikuta watu wengi ndege inabonyea kidogo inashuka raia. Unaona?
Yeah, sure.
Kwa hiyo na kujaza ni kuwekeza.
Yeah.
Waliwekeza mamilioni na ndio maana walipata.
Kabisa.
Waliwekeza mamilioni mengi na ndio maana walipata. Unaona? Mtu kuuza majumba yake, viwanja vijijini, apromoti mtu alafu atoke kapa sio kitu rahisi.
Sio rahisi.
Na faida nilionayo kubwa ndio hii ambayo inanilisha mpaka sasa, kwa sababu sina biashara ya maandazi wala kitumbua.
Kabisa kabisa.
Ile jina lotengenezwa wakati ule ndio linanilisha hadi leo.
Mpaka leo.
Sasa thamani kubwa hiyo. Nimeshazidi na malipo.
Brand ni kubwa sana.
Yeah.
Hivi mama, umeshaacha tabia ya kuchana godoro na kuhifadhi pesa huko kwenye godoro?
Siku hizi hata hela haitunziki yani. Naweza nikashika milioni 10 sasa hivi nikashangaa kesho kutwa inaisha.
Acha basi.
Majukumu mengi. Majukumu mengi. Niko najenga. Nafikiria hapa nyumba iwe ya vioo. Unajua kadiri hela inavyozidi ndivyo unavyoona sasa kitu changu kile. Mimi niliyekuwa naramba udongo, nalala chini. Sasa nataka kwangu kumweke ita. Maji yashuke kama alivyokuwa anashuka Sheraton Hotel. Ya moto.
Unataka kujenga nyumba yenye mahadhi.
Yani mahadhi. Ukifika sasa kwenye chumba cha Maria Rosa na katoto kadogo, nataka wao wanasukuma vioo. Wakipush kioo. Wakifika chumbani, yani maji tu ita Ya moto.
Ya moto.
Ndivyo ninavyotaka. Kumbe ni hela inaenda bwana. Ukifungua pa milioni imeisha. Milioni imeisha. Hela itunziki tena. Madirisha vioo ya kuslide. Basi ndio kitu ambacho kinanimalizia hela kwa haraka, kwa sababu nataka niende na wakati. Hela naona ni kidogo.
Kabisa.
Ni kidogo, sijafikia. Yani ni kidogo mno. Na waliomfuata kuna wanaume kule nyuma yake. Wako nyuma yake wanaume magangali kabisa, wako ambao wanachapa kazi.
Kabisa.
Watukumbuke sisi wasanii. Maana nikisema wanikumbuke mimi peke yangu, najua wenzangu wameshapiga hatua. Kwa sababu nilipotoka hapa da nimekuta mabadiliko makubwa.
Sure.
Nilivyowaacha sivyo walivyo. Mimi ndo nimejikokota kutoka vijijini, nimetafuta kijumba changu kidogo kidogo, kiko kichochoroni. Nimelipia miezi 6 tu. Kiko kichochoroni kweli, hata naogopa na wao usifikepo.
Niambie.
Naomba wanisaidie wanitoe huko. Wanitoe huko. Niendane na umahiri. Niendane na umalikia. Malikia wa Tanzania wa nyimbo za asili. Napanda bajaji, hata hapa nimekuja na bajaji. Sometimes sehemu nyingine naenda na bodaboda, sina usafiri.
Inabidi upatiwe thamani yako.
Yani sasa ndo wanasema mficha cha uvunguni siku zote ukiona aibu basi utaendelea kuwa hivyo hivyo.
Mficha aibu
mwishowe kuinuka maskini.
Iko hivyo mama yangu, iko hivyo kabisa. Yaani ukificha aibu basi na wewe utakufa hivyo hivyo.
Yaani sina kitu kabisa kusema ukweli. Hapa nimekuja mimi kama mimi, sina promoter, sina manager, sina sponsor. Nimejikakamua. Nikakaa nikainama. Sasa hawa watoto nimewalelea da. Hata Kihaya hawajui, lugha yao hawajui, wanaitwa Wahaya lakini Wazaramu hao. Hawajui chochote wao, wamesoma, wameishi kwenye midundiko.
Kopi za Wahaya
Ni kopi. Hata Mwaya akisema sasa hizi wa Mwanayoki mwana wa Ngoliga hawajui kujibu. Sasa wazeekee kweli kule?
Sio kweli.
Nimeona sio. Hata nijikokote wanangu niwarudishe walikozoea, walikokulia.
mjini Kabisa.
Unaona, kwa hiyo nimewaweka Uswazi pa kutosha, yani mpaka tunaruka mitaro. Mjimeki hapa mambo yakiwa sawa, tutakaa sehemu nzuri.
Yeah, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Safi. Mipango ikoje sasa 2026 mama yangu?
Mipango ni mizuri. Mipango ni mizuri. Hawa unaowaona wameinamisha vichwa hapo ndo mameneja. Mikataba wana arrange wao, show wanazitafuta wao. Na show ya harusi hapa Dar es Salaam. Useme tu nilivyokueleza kwamba majukumu. Na wenyewe wao wana majukumu yao, hawajaanza kulipwa hawa.
Kabisa.
Nabidi ninachokipata nile nao, wanatakiwa wapate chao ili wanitunze. Unaona? Kama unavyoona Zuchu anatunza mama yake.
Diamond anamtunza mama yake hivi. Na wenyewe wanatamani wawe hivyo.
Kabisa.
Sasa hivi wananira mimi. Ninachokipata nagawana na wao. Unaona? Ndio maana hela inaenda.
Yeah.
Kutoka kijijini kuja hapa, da kupiga show. Nalipa milioni 5.
Milioni 5.
Kwenye harusi, kwenye send off.
Yeah.
Tamasha niliwahi kuja hapa nikapiga matamasha mawili, walinilipa milioni 8 8. Ndo nikainua kwa kajumba ambalo ninakokuambia nimeweka vioo.
Yeah.
Nikaona aka kaela nisikale bure nijenge kajumba kijijini. Nilinunua sehemu nikaanza kujenga. Kwa hiyo vihela hivyo nilivyokuwa navishika nainua nyumbani pale. Unaona?
Yeah.
Nainua nyumbani na wa nyumbani waone kwamba mtoto wao naye kafanyapo hiki. Miaka yote hiyo sijajengaga. Kujenga nyumbani sijawahi. Nilitengeneza msingi nikauacha hivyo mwaka 2006 mpaka leo. Kwa hiyo nikaona hapana, ule msingi tuuache uendelee kuwa pale. Nikanunua kieneo kingine nikajenga. Kwa hiyo hapa Dar es Salaam nilitoka bila nyumba.
Sure.
Nilitoka bila nyumba hapa. Hapa Dar es Salaam sina nyumba wala sina makazi wala sikuiuza. Nilikuwa sikujenga, nilikuwa naishi kupangishiwa na mabosi. Bosi anapangisha. Sasa hapa akiniambia Saida, usije ukaleta makuu, kodi ya nyumba imepanda, unaanza kuwa na pressure. Yaani unajiuliza kweli nyumba ya Dar ni hatari. Kwa hiyo walikuwa wananipangishia mabosi wangu, wananilisha, wananivisha, wananiogesha, maana sabuni zinateremka tu. Maji unaona tayari, chakula unaona tayari, na vyenyewe hivyo vya bure vinaleta shida Nataka msaada.
kabisa. Watanzania wanasikia na Watanzania ni wasikivu pia. Mama, tuna nyimbo ambazo tumeshaziandaa na nyingine zimetoka tayari.
Ndio. Hapa nimetoa Dar es Salaam, video inaweza ikatoka kesho kutwa. Dar es Salaam, Dar es Salaam yenye upepo. Hiyo ni tumetoa, hata tutakupa kipande.
Okay.
Alafu tumetoa nyimbo inaitwa Kana. Mantiba mweta kana kana. Alafu kuna ambayo nimeimba na Josoroli. Josoroli basi tamka. Nyimbo tumeimba wote. Sema hii.
Nakubembeleza.
Nimeimba na Josoroli.
Okay.
Nimeona tushirikiane, lakini watu hawajui kama ni mtoto wangu. Wanamuita ni Mganda.
Yaani sio rahisi ujue. Yaani hata yeyote yule ambaye akikutana na ukiwa nao hawezi. Hawezi. Mimi mwenyewe mpaka muda huu bado na kutizama na watizama na wao. Unajua eh? Yaani sio rahisi. Hongera sana mamangu. Hongera sana kwa kweli. Hongera sana.
Na hawa wana dada yao wa kwanza. Yaani kuna wa kwanza analingana hivyo hivyo. Wa pili ndo huyo hapo. Watatu ndo Josoroli. Na wote wanafanana mapacha. Si unaona wanavyolingana?
Uzao wako Kabisa.
Unaweza ukafikiri mapacha. Nilikuwa na wazaa mwaka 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 mwaka.
Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana.
Wanapishana mwaka mwaka hawa.
Kabisa. Sawa, sasa mama, wakati huu unatambulisha hizo ngoma mpya ambazo zipo. Kuna YouTube channel nimejaribu kuangalia baadhi ya kazi zako za zamani, zile zote zilikuwa zinapostiwa kwenye YouTube za watu wengine.
Si ndo wao? Ndo wao mabosi waliokuwa wanani manage, wananitunza. Unajua msanii akisema kumenejiwa hawaelewi watu. Yaani kutunzwa, kulishwa, kuvishwa, kulipiwa kodi. Sasa ndo ukija kutoka pale wanakuambia hizi kazi zetu.
Tuachie kila kitu.
Ndo naona kwenye maakaunti yao wanavuna.
Wanavuna kila siku.
Na hilo waliwafikia wasanii wenzangu, wanavuna. Yaani wewe utatoka pale miaka 50 na kuendelea wanavuna. Kwa hiyo mimi sasa hivi ndo napambana nizirudishe kwenye haki yangu. Bahati nzuri bosi wangu bado yupo. Ameniambia atimiliki itumie, akanipa ruksa. Ana kesi na mimi, ana shari. Ameniambia mwanangu pambana. Unaona? Ndo napambana kuzirudisha sasa. Kwa hiyo moja inaitwa Saida Karoli Official. Ndo tulionayo sasa. Ukipata Saida Karoli Official umeshapata, yeah? Saida Karoli Official ni mpya. Yaani ndo naanza ndo naanza kwenye YouTube. Sijawahi kupokea hela huko.
Watu watamwagika.
Mimi naamini kazi moja tu itafungua YouTube yako.
Serious.
Kazi moja tu.
Yaani kila siku nikilala nauliza hivi, Mungu wangu nisaidie, nitaweza?
Utaweza.
Yaani kila nikilala hivi.
Utaweza.
Nikiamka kasema nilikimbia tena jiji kweli?
Hamna kukimbia.
Maana kila nikija nakimbia, kila nikija napakimbia panakuwa pagumu.
Safari hii tumeweka kambi.
Mara hii naomba kweli waandishi wa habari mmenipokea, vyombo vya habari vimenipokea. Muendelee kunipokea hivyo hivyo nione kama nitaweza.
Hapa ni nyumbani mama, muda wowote.
Inshallah. Inshallah.
Yes.
Inshallah.
Mama, nikurudishe nyuma kidogo. Miaka 9 iliyopita Rayvanny na Diamond walitoa nyimbo ya Salome kama unakumbuka.
Ndiyo. Nakumbuka.
Ehe, sasa mimi naamini pia kuna mashabiki ambao hawakuelewa ilikuwaje kuwaje, mbona vionjo vya mama yetu vipo, na kuna watu waliposikia ile nyimbo wakatamani kama Saida Karoli pia angekuwa ameweka pia sauti zake mle ndani. Lakini wakawa peke yao, ilikuwaje?
Hata mimi mwenyewe nilitamani. Nilitamani pale zile walizoziimba wao niziimbe mimi, halafu zile walizoongezea waziimbe wao, ingenoga zaidi.
Waimbe wao. Ingenoga sana.
Lakini nilifuatilia pale, chance ilikosa ya kuimba na Diamond. Nilikosa kabisa, nilishindwa kuimba na Diamond kwa sababu nilipata namba ya Babu Tale. Nikawa namwambia niimbe na Diamond, akaniambia yuko busy, na kweli alikuwa busy. Baadaye akaniambia anarekodi albamu, akimaliza mama tutakushtua. Miaka inazidi kwenda. Unaweza ukafikiria jambo hili ni la jana, kumbe miaka imepita.
Kabisa.
Unaona? Kwa hiyo mpaka hapa sijawahi kufanya naye kitu chochote. Lakini Rayvanny alinipokea. Tukarekodi nyimbo ya Ogaruke. Ndo nikaja kupatwa changamoto ya kufiwa na Ruge.
Yeah.
Nikarudi nyumbani bila ile nyimbo kuifanyia video. Mpaka sasa ile nyimbo haina video. Kwa hiyo Rayvanny tu anaitumia kama ilivyo.
Nyimbo ipo lakini.
Nyimbo ipo tu. Lakini ndio hivyo.
Ukipata nafasi nyingine, kwa sababu umewahi pia kumuomba Babu Tale ili ufanye kazi na Diamond Platnumz. Mimi naamini Diamond Platnumz anakusikia hapa safari hii na huenda pia akakupa hiyo nafasi. Uko tayari?
Mimi niko tayari. Niko tayari tena. Baadaye nikaja kusikia Alikiba na Darasa wameipitia hiyo hiyo Chambua. Hiyo. Hiyo yo yo hiyo. Hiyo yo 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 yo. Hiyo. Akaipita nani Alikiba. Kuja kuulizia kiundani, kumbe kazi ni ya Darasa. Ikabidi nianze mimi kumtafuta sasa Darasa. Tafuta Darasa nikapata namba yake. Pata namba ya Darasa, kumbe ni ya meneja wake. Meneja wake nikaa nampigia na ananiambia safari haziishi. Mara mama nimesafiri, mara mama anakuja, mara hivi, mara vile. Nikachoka. Nilikuja hapa Dar. Lakini sikuenda chombo chochote. Nikampa Maria Rosa Josorori. Mwanangu huyo, nikampa namba wafuatilie, kwa kuwa unaimba vizuri na unafanya vizuri. Labda watakusaidia, kwa kuwa labda wamenitafuta nimekosa, wakaona waniite kistaili mimi kama mama yao niweze kurejea, nimeharibikiwa pengine au nimelemewa, wakaona waniite.
Yeah.
Na wakiniita kweli dunia inatingishika.
Sure.
Kwa sababu kazi ambayo amepitia Rayvanny au amepitia Diamond au akaipitia Darasa pamoja na Alikiba. Ni wasanii wakubwa. Wasanii wakubwa kwa wakiingia kwenye kazi wanaingia kweli. Hali zinacheza. Hali zinatingishika. Kwa hiyo akaja huko akaburuzwa we mpaka nikamtumia nauli akarudi. Hatukupata fanikio lolote lile la kufanya kazi na Darasa wala nani.
Kwa hiyo ina maana haujafaidika chochote na kutoka kwenye vile vionjo ambavyo vilikuwa vikitumika kwenye nyimbo zao?
Hapana, sijafaidika kabisa.
Sio Diamond wala Rayvanny wala Darasa wala Alikiba ambao walikupa pesa yoyote kuhusiana na kuchukua vile vionjo?
Hapana. Sijalipwa wala sijafaidika. Na kama ningelipwa ningefaidika, basi ningetoka kule kijijini nilikokuwa. Na kama ningelipwa basi ningesema hapa ndani na nyumba au na gari au nilinunua kiwanja fulani na fulani ndo alinipa hela. Hapana. Hapana. Mimi sio mlevi wa kunywa haki zote hizo.
Pazito sana hapo mama. Pazito sana. Na hivi gari yako ya kwanza ulimiliki ukiwa na muda gani kwenye game?
Mimi gari nilipewa zawadi.
Ilikuwaje?
Ilikuwa ni Mark II. Nilivyotoa hiyo Salome, nikaja nikatoa kizunguzungu nikapewa zawadi ya gari. Bosi wangu aliniletea gari, akanambia ni zawadi yako. Hiyo Mark II nimeenda na hadi Mwanza. Nimejenga nyumba ya Mwanza nikiwa na gari langu najikokota nalo. Nikawa nafikiria kwamba likipotea Naweza ikawa kama mkosi fulani, kwa sababu ni kitu nilichopewa na babangu. Mark II kwangu ilikuwa ni ya thamani sana. Sasa ilikuja kunishinda kwenye mafuta na mimi sina hela. Nikalipaki pale nje likakaa. We. Sasa Diamond anatoa Salome. Huwezi amini kuna watu walinipigia simu kijijini. Njoo haraka, njoo haraka tukutane. Kuna bingo la hela. Nikasema, sina nauli. Wakasema wekeza chochote au uza chochote. Gari langu nikaliuza 300,000.
Kisa ile kolabo ya Salome ya Diamond na Rayvanny.
Aya. Bwana we. Nikamwambia wa 300,000 haraka haraka hapa. Na kadi na kila kitu. Wa 300,000. Faster faster. Akatokea dalali mmoja, niko hapa, nikamwambia hii hapa na kadi na kila kitu. Wakakokota gari likiwa zima hata halina tatizo lolote. Wakanipa 300,000. Nikakimbia mpaka kijijini na hiyo story nimeimwaga hapa, sijawahi kuisema popote.
Sijawahi kuisema popote.
Kufika kule na kutaka wanasheria wanataka kumshtaki Diamond.
Kisa kolabo ya Salome.
Nakuta wanasheria tena wametoka Ulaya, wako Kiziba. Wanataka nikubali kwamba mimi niko tayari kumshtaki Diamond pamoja na bosi wangu wanilipe. Wakasema tutachukua asilimia kidogo iliyobaki itakusaidia wewe kwenye maisha yako, kwa sababu maisha yako ya duni. Nikamwambia sikiliza. Wakanipa bonge la mjengo. Nilikuwa na watoto wangu, nilienda kama na mashahidi. Nilienda na katoto kadogo, nilienda na Happy. Tulifikia kwenye nyumba kubwa sana ya kifalme. Vyakula hivi siku hizi nasikia wanaita kisinia. Kutoka hapa na pale, mzunguko unazungushwa msosi. Nikafika pale nikatazama. Kasema kesho tuna kikao, akanipa kitanda kina magodoro matatu, nikalala mpaka nikapotelea hapo. Kasema safi, hawa wananiagani? Wananiagani? Wanakuja kuniita. Wakaniambia watoto wako asije, tunakuita kwanza wewe. Wakaniitia nje. Kesho yake asubuhi nikatoka. Kufika pale wakasema unajua sisi ni wanasheria tunaishi Marekani, alafu sisi ni Waya. Tunataka na tulichokuitia tumekuita tumshtaki Diamond akupe haki zako. Nikamwambia zipi? Nikamwambia zipi? Akasema zipi? Wewe vipi wewe? Nikamwambia zipi? Nikamwambia mimi Diamond alishanilipa zamani. Acha ujinga.
Ukaikataa kesi.
Nikamwambia mimi nishalipwa kitambo. Hivi mnajua Diamond alinilipa ngapi? Kwanza milioni 20 nishakula. Mnasemaje? Wakasema Saida wewe utakufa maskini. Nikamwambia mimi sifi maskini. Haki ya Mungu haira na mbinguni nitafika. Mimi nakufa na jina langu na umahiri wangu, alafu nimejenga utu. Hiki kitu Diamond hajui. Kama niko nyuma yake namtetea nampigania. Wakasema sisi tuko tayari kuweka gharama zozote. Ila utukubalie tu. Ukishakubali ili swala la kesi tuachie kama unaogopa. Ha? Wewe ni muoga. Alafu tuachie sisi tukuweke sehemu fulani. Ukae kama malikia. Alafu sisi tuendeshe ili gurudumu. Tutakapolimaliza tukupe majibu. Kaambia asante sana, nashukuru. Kama hicho ndio mlichoniitia. Hadi nikauza gari langu, kwa kweli nililia.
Nimesikitika sana kuuza gari kwa 300,000.
Nimeliuza 300,000. 300,000. Unajua 300,000.
Na Mark II kipindi kile ilikuwa sio mchezo.
Mark II inang'aa kila siku naiosha. Kila siku nikifika nasafisha. Kila siku nikifika naosha. Sijui gari nitalinunua lini. Mwenyewe naliona kama Mungu wangu nilipewa zawadi na baba. Kila mtu akiniuliza, lakini Saida gari lako gari lipo? Lipo. Nililitunza kule kwa bibi kule. Kumbe gari nishaliuza 300,000. Wanasikia? Wako wai na ni juzi. Salome inatoka. Si juzi hapo.
Juzi tu, miaka 9 fulani.
Wanaelewa. Basi gari nikaliuza namna hiyo. Nilivyoona wamenikalia kikakasi nikamwambia hamna noma. Nikamwambia wanangu wewe tutoke kama tunakojoa. Mwanangu niliwatoroka. Mdogo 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 mdogo.
Sure.
Tunageuka nyuma tuoni mtu. Mdogo mdogo kama vile tunavuta fegi, kama tunatafuta kasoda, kama tunajichenga chenga. Tukatokezea barabara kuu. Barabara kuu tukachukua bodaboda. Bodaboda ikatufikisha Kivukoni. Kivukoni tukatokezea Mwanza. Na tulikuwa tunakaa Mwanza wakati huo. Sio Bukoba. Kwa hiyo nilifikia nyumbani nilivua kwanza nguo zote. Nikapumua. Oh. Diamond analijua hili.
Alijui.
Oh. Allergy hapo ikapanda sasa. Nikarudia tena kuwa mgonjwa. Miezi hiyo naumwa.
Mitatu.
Naumwa. Sina wa kunipa buku wala 200 naumwa. Unaona? Kwa hiyo nakutana na changamoto zingine mpaka kunafikia hatua kuingia kwenye vyombo vya habari usiseme kwa sababu hata ukisema haina maana.
Kabisa. Haina maana.
Haina maana.
Baada ya lile tukio ulichunguza wale wanasheria walitokea wapi, waliletwa na nani?
Ni waya walijitaja nikawajua, na baadhi nawafahamu.
Eh?
Lakini kuna baadhi ambao nilikuwa siwajui, wanaishi nje ya nchi. Na mpaka nilipelekwa Nairobi sasa.
Baada ya pale.
Haya, Diamond alileta kizaazaa.
Eh?
Watu walinialika wakanipeleka Nairobi, walinipigisha show za kimya kimya. Yaani unaimba kimya kimya, muziki wa bubu ambao unalilia uvunguni mwa miguu yako.
Hiyo sasa.
Nilizungushwa Nairobi, eti wananitafutia mawakili nimshtaki Diamond. Yaani nimeshapiga show we, nimeshapiga show we.
Ukiwa Nairobi.
Na mara napelekwa kwenye hoteli, nakutanishwa. Bwana, unajua sisi ni mawakili, Diamond ametumia kionjo chako, tuko tayari kukusaidia. Ah, mmechelewa. Na wajibu vizuri tu. Mmechelewa. Bahati mbaya mimi nishakula vyote vya Diamond. Alinimueleza tukaandikishana mikataba, nikasaini, bosi wangu akasaini milioni 20 nikaweka mfukoni, hata wanangu familia yangu inaelewa. Ha? Sasa mnaponiambia ni mshtaki na mtu ameshanilipa, nasaidia nini? Akasema tulikuwa hatujui. Nikapanda tena gari, nikatoka tena Nairobi nikarudi tena Mwanza. Kizaazaa cha Salome hicho. Sina hamu kabisa.
Salome hiyo.
Kizaazaa cha Salome.
Pole sana mama yangu.
Asante.
Na nadhani hii pia itakuwa poa ukijaribu kushare experience issue ya kifo cha kaka yako pia. Issue ya kuchinjwa koromeo.
Na nimefikisha wawili. Kaka yangu alivyochinjwa namna ile, natoka kijijini nakuta tayari wameshamzika. Amechinjwa kabisa. Sasa kitu kikaniambiaje, ndugu zako siwataje. Nina ndugu sehemu, nina ndugu sehemu, siwataje. Nikaanza kuwakwepa. Shangazi akiniita namchengea huko. Shangazi akiniita namkwepea huko. Sasa baadaye kaona mbona shangazi ataniachia laana? Acha tu nifike na nyumbani pale, niwape big up sabuni. Uwezo wangu ulivyo ni mdogo, kilo 20 za mchele, blanketi la shangazi. He, natokako. Kwa nini asivamiwe kaka yangu mwingine, mtoto wa shangazi na akakatwakatwa? Staili ile ile. Unaona? Kwa hiyo nimefikisha hao.
Wawili. Na maana wote walichinjwa makoromeo.
Ni kuchinjwa kabisa, sio kisu wala sio kuwa na wako karabu wakagombana, wala sio kusema wanakuwa wako kwenye competition yoyote ile. Nyumbani wamelala. Yaani wenyewe wanakuta wamelala. Hey.
Simulizi yako ni nasikitisha sana.
Wamelala kabisa. Mtu anakuta wamelala. Anaulizwa unataka hela, anasema hamna, nahitaji nakuhitaji wewe. Akasema sasa kumbe waliomuua kakaangu enzi zile bado wako hai. Kwa hiyo inanitia woga sana kwa kweli.
Ina maana hao walikuwa wanaiwinda familia ama kulikuwa na mila ambazo zilikuwa zinafuatwa au kulikuwa na imani za kishirikina ili
Hata sikuwahi kuona mama yangu ana adui, wala sikuwahi kuona kakaangu ana adui, bali nilivyokuja kufuatilia wakasema ni koromeo. So unajua enzi zile za kuchinja makoromeo, lakini huyu kakaangu amechinjwa makoromeo hayapo tena. Kuchinjwa makoromeo kwa hayapo tena. Kwa hiyo mimi nikaa na imani kwamba labda ni koromeo ambao watu wanakufa vifo vya ajabu ajabu nyumbani. Bukoba anachinjwa, koromeo limeshakuwa koromeo. Unaona? Kwa hiyo sikuelewa kabisa mpaka sasa hivi. Mimi mwenyewe natembea kwa uoga nikiwa Bukoba huko.
Oh.
Naogopa hata kutembea tembea ovyo ovyo.
Hapana, mimi naamini utakuwa salama na Mungu anakulinda. Sawa mama. Labda utuambie kwa sababu wewe ni mkongwe kidogo, unasikiliza pia muziki wa vijana wako sasa hivi. Ni wasanii gani wa kike watatu ambao unawakubali sana na unawaona mbali kwenye miaka ijayo? Wa kike watatu.
Aise, mimi naweza nikasema wasanii nao wakubali hadi ukashangaa.
Hebu niambie.
Epe neno, epo cheche, imejaa tele. Ipe nene, ipe nene, imejaa tele. Sasa hiyo nyimbo mimi na mtoto wangu nilikuwa namnyonyesha dogo.
Fina huyo.
Huyo Toli huyo, na maana nimekwambia na miaka 5.
Ndio.
Akitaka kunyonya ananiambia nipo nene.
Ndio.
Ipo. Na mimi namjibu imejaa tele. Anakuja ananyonya. Unaona? Kwa hiyo namkubali sana.
Ndio, ndio.
Na watoto wangu wanamkubali.
Yeah, Fina huyo.
Yes. Yes, sijui kama ananifahamu.
Ala, nakufahamu.
Ila tu.
Ameshafanya sana muziki wako kwenye mapambano yake ya Bongo Star Search huko. Ameshapita sana na nyimbo zako.
Okay. Nyimbo nyingine ni huyu Ni nani huyu msichana? Ah, my goodness. Alikuwa ni Waruge, lakini sasa hivi sijui alipo. Alishawahi No.
Nandi. Ruby.
Ah, no. Nani huyu? Hapana, sio Mwasiti. Alikuja nyumbani akavaa vibwaya vyangu pale.
Lina Sanga, Okay.
Lina. Yes. Lina.
Ndege mnana.
Na yeye nilikuwa namkubali sana.
Ndio.
Isitoshe simuoni kwa sasa. Okay. Hapa moja kwa moja nimedokoa eh?
Wawili hao.
Na wapenda wote juu.
Nawapenda wote. Watatu tu ambao unaona kabisa.
Ah, wewe ndio umeniuliza wachache, umeniuliza wachache, ungeniuliza hata 10 au 15.
Nimekupa kamtego. Nimekupa mtego.
Basi nampenda Nandy, kwa sababu hana makuu.
Nandy Kabisa.
Pia nampenda Zuchu.
Zuhura.
Uulize unampendea nini?
Unampendea nini Zuchu?
Anamfanana hata mtoto wangu yule pale.
Kweli?
Corporate yake.
Hem, njoo kwanza bana. Njoo bana. Kumbe kuna kopi ya Zuchu kuna hatujui. Mama. Kumbe njoo huku nyuma kabisa.
Yaani huyu waga ana miondoko yake, hata akivaa namwambia leo ni Zuchu sasa nakutazama mtoto Zuchu huyo.
Njoo huku nyuma kabisa. Njoo huku katikati. Jamani.
Basi na nguo zake na nini, lakini hem, toa kitambaa hicho Toa bwana, nywele hizo za kacha zionekane.
Toa kitambaa.
Haya basi hamna shida.
Hautaki waone ile sura ya Zuchu jamani. Na kuimba naimba kama Zuchu.
Tena haimbi, huyu ni dancer.
Ah, huyu ni dancer.
Anaimba kama nani, bonge la dada, anacheza kama bonge la dada.
Acha basi. Hongera sana bana.
Basi nampenda sana Zuchu kwa sababu namuitaga pacha wa mtoto wangu.
Okay.
Nasema naishi na pacha wa Zuchu.
Kwa hiyo pacha wa Zuchu uko naye.
Niko naye.
Na kweli jamani. Si mnaona? Basi
Na tena ukifuatilia zile anazocheza ndio utapenda zaidi humo. Sura yake kabisa.
Ni hatari. Jamani, mashallah.
Nampenda sana Zuchu kwa sababu naishi na yeye, naishi naye.
Wewe mwingine?
Na wengine wengi naweza nikasema. Na wengine wengi, na kipindi kile nilikuwa namhitaji sana Red JD. Sasa hivi simuoni. Unaona, ila nampenda sana Red JD na wasanii wengine wote wa kike. Mimi nawapenda hata na wale niliowasahau kwa sababu umeniuliza wachache, basi inabidi nitaje wachache.
Alafu kabla hujaingia kwenye listi ya kiume, mbona kama kolabo ya Saida Karoli na Zuchu kama itakuwa balaa hivi? Au mimi macho yangu mimi au mimi sioni vizuri mama. Labda fikra zangu zinanipeleka pabaya.
Ni kweli ulivyofikiria ni sahihi kabisa, kwa sababu kuna watu walikuwa wananong'ona nong'ona chini. Ya, nakuwa nina watoto wangu wawili hapo tayari. Nakuwa na Zuchu, nina katoto kadogo. Namba 2 yake.
Namba 2 yake.
Lazima nipendeze tu.
Kwa hiyo tunamwambiaje Zuchu kolabo atupe basi kama vipi?
Atupe, tunafanya kazi. Tunafanya kazi. Tuko tayari.
Au sio?
Tuko tayari.
Sawa mama, wasanii wa kiume nisikubane sasa, watano wa kiume ambao unawapenda.
Watano.
Wa kizazi cha sasa hivi.
Wa kwanza ni Alikiba.
Alikiba.
Nampenda sana. Wa pili Rayvanny.
Rayvanny.
Nampenda sana. Alafu mtoto wangu sasa. Kuna mtu anayempenda. Huyu niliyemwacha nyumbani ana watu wake. Hem, taja pale. Ana nani na nani, mimi nisiseme. Chino, Chino wa kwanza kwa mwanangu mpaka anajiita Chino. Wa pili na Mario, good. Hadi na nyimbo zinajulikana anazoziimbaga mtoto wangu. Wa kiume huyo mtoto ana watu wake ambao tayari Tayari yeye ana wake, yani tofauti na mimi.
Harmonize.
Au anajichagulia yeye kama yeye. Ehe, ana nani? Nani huyo Mbosso.
Mbosso pia.
Anampenda yeye kama yeye. Kwa hiyo mimi wa kwangu wanajulikana tu.
Au sio?
Mimi wa kwangu wanajulikana. Wanajulikana, sina haja hata ya kuwataja.
Una baya mama. Una baya kabisa. Safi. Neno la kuambia mashabiki zako kwa sababu wameshakuona umerudi mjini, upo mjini sasa hivi na naamini sasa hivi kazi itakuwa ni weka tuweke. Una lipi la kushare?
Hapa naweza labda niwaimbie nyimbo gani?
Nyimbo gani watuimbie? Na watoto na Yesu anaimba, waje basi tu kidogo.
Njoo tuimbe. Baby nakupembeleza, baby nakupembeleza kama mtoto mdogo.
Moyo na nafsi inabidi ukubali, huko nilipotoka niliteleza. Kupata afya na hii afadhali ni juhudi zako sitakipoteza. I wanna say I love you, basi niamini ni wewe tu. Na kwenye jua ama mvua, Milima mabonde na wetu, na siongei mimi bubu, antena haisomi chenga tu, na moyo wakiufungua alimejaa jina lako tu. Wewe ndio my sweetie, sweetie, sweetie. Nikubebe nikubembeleze kama mtoto mdogo, nikubebe nikubembeleze kama mtoto mdogo.
Baba, nipigie ile nyimbo ya inaitwa Orugambo.
Orugambo.
Ehe.
Nairokana bazamawe
Ayo wigeno leta,
kamuliza baba yangu kasema utafute ulete mpaka Dar es Salaam.
Ayo wigeno leta,
Nimesimama wima, nimesimama wima, kanda tumboni
nitafute nilete.
Maisha na mziki,
Acha maneno weka mziki,
maisha na mziki, oh, maoro oh, aina na muziki tiki moroka wow, nkakenda Dar es Salaam, nkakenda Dar es Salaam, nkakenda Dar es Salaam, na bwana ye bento bengi na shanga ya wazungu,
Nikagamba kizungu,
nikaenda Dar es Salaam, nikakuta kwa majungu, orogambo ni watu mbali ndikuza
Aya.
kodo,
mbali chekuruka mbali ndikuza mbali chekuruka
kodo, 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 wanakodoa kodo, wanakodoa, wanakodoa kodo, wanakodoa, wanakodoa kodo, wanakodoa.
macho kodo, alikodo,
Hatari sana. Hatari sana hiyo mama. Umetisha sana, umetisha sana. Bana noma. Bana noma sana, tumesikia mama akiimba na watoto wake, na uzuri nimependa hawa wote walioko nyuma wako wanasimama hapa wameimba wote ni watoto wa mama yetu Saida Karoli. I hope pia umeniambia video inatoka very soon ya wimbo mpya ambao mmeshauandaa.
Unaitwa Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Ile YouTube channel inaitwaje? Saida Karoli Official.
Saida Karoli Official.
Ehe.
Saida Karoli Official.
Yeah.
Mle watakuta nyimbo zangu mpya. Mle watakuta namba zangu za simu. Humu watakuta namba za watoto wangu, mawasiliano. Na kama mtu anataka sherehe, matamasha, harusi, burudani, nyimbo zinazohusu shule, message tofauti tofauti.
Bwana safi, huyo ni Saida Karoli, mama yetu sisi, na kama unahitaji kufanya naye kazi pia kwenye mitandao yake yote ya kijamii, YouTube, Instagram kule kama Saida Karoli Official, namba zake za simu ziko pale, email ziko pale, DM, mpigie simu, mtumie message kama una mchongo, una harusi, una show, yupo available sasa hivi, anapatikana muda wote. Na sisi ni nani tuache kumsupport mama yetu? Sasa ni kazi kwako mdau, shabiki yeyote ambaye unamtazama sasa hivi mama yetu Saida Karoli, kipaji kikubwa, malkia wetu kwenye muziki wa Bongo Flava, na tuwezi kuacha kumsupport. Hii ni 7 Media. Mimi naitwa Chance TZM Mr. OG, behind the camera naitwa Cholo Mila. Asante kwa muda wako. Bye bye.